Kuja hapa kwa media tukaambiwa kwamba ati GEN Z hawana kiongozi, na tukawaambia hapa kwamba GEN Z wako na kiongozi na tulimjua. Leo hii amekaa pale Amerika anakula. Huyo ndio kiongozi wa GEN Z. Yeye alikuwa na ajenda ya kumtoa rais katika uongozi, na tukasema hapa hatuwezi muogopa, na tukasema ya kwamba huyu kiongozi ambaye anawapatia target ati kwamba hamuna kiongozi, ni mtu gani ambaye sikuwa na kiongozi? Alitoka wapi akaanza kusema kwamba we have this agenda for these people? Yaani unataka kuniambia wakati tulikuwa na Moi we never had a GEN Z. Wakati tulikuwa na Kibaki we never had a problem. Wakati wa Uhuru Kenyatta haukuwa ilala njaa, umelala njaa wakati wa William Samoei RUTO. Wakenya, we have to talk the truth and we must be honest to ourselves. Tusikuja kudanganyana hapa vitu vichache. Uongozi wa nchi hii hauwezi chukuliwa kwa njia ya mkondo wa nyuma. We have the democratic way ya kupata uongozi. We want to tell our competitors, stop using the young people of this country. Just look the way they are misbehaving. Wana misbehave mpaka unawaangalia mpaka unashangaa wanafanya vituko gani hii ambao wanafanya kwa hii nchi. Leo hii ndio wanateseka kuliko watu wengine wote hapa Kenya. Let tell them the truth. Kwamba wewe umesoma, we agree. We don't have a job, we all agree. Can you do what you can get so long as you can get what you can eat at the end of the day? Can you stop kudanganywa kwamba ati leo hii huyu anafanya wewe ulale njaa? Huyu Gachagua ambaye anakuja kuambia kwamba ati mnateseka kwa sababu ya serikali ya William Samoei RUTO. Wakati alikuwa pale kwa serikali, huyu huyu Gachagua alikuwa wa kwanza kuambia kwamba alipata 93 million kwa account. Leo hii ako pale nje kwa GEN Z anakuambia kwamba the money was the bank. Who is lying to you? Na wewe na macho yako unamfuata. Are you normal? Are you really normal? Young people, can you stop what you are doing to this country? Mnaenda kwa matanga mpaka mnataka kuzika mtu na earphone. Mtu mwenye amekufa unamwekea earphone kwa masikio, mpaka unamwekea bangi, unamwekea pombe. Honestly, this is the kind of the generation that you are giving this country. Tumefika mahali wa Kenya tusemezane ukweli. Wewe kama umechoka na uongozi wa William Samoei RUTO, kufa peke yako na uende. The government, the life must continue. Haitakosa kuendelewa. Ojwang amekufa, amezikwa. Wewe umekufa kwa sababu Ojwang amekufa. You are living kwa sababu Ojwang alikufa na maisha yake, wewe unaendelea na maisha yako. After all noise ulitengeneza, Ojwang ameenda kwa kaburi, wewe unaendelea kuishi. We must talk the truth to these people. Hii mambo ya kuja hapa mnadanganya danganya mkipiga kelele, let us stop it. Let us stop it. Wewe ngojea 2027 ifike. Wewe panga grupu yako, tutakutana kwa debe. Debe iko. Tutakutana pale kwa debe na we shall decide who to take. Lakini hii ujinga ujinga kidogo kidogo mnafanya, can you stop it? Jitume, fanya shughuli zako.